Ya habari za jioni, nataka nishukuru Mungu kwa ajili yenu na nataka kusema asante kwa kila mmoja wenu kwa kujoin channel yangu jioni ya leo na pia kuweza kuchukua muda na kunisikiliza. Wengi wamenitia moyo hapa, wale mmesema mnafaidika, wale mnasema mmetumia video zangu na mnaona majibu na mnaona maushuhuda mengi mko nayo. Basi Mungu wa mbinguni awabariki, Bwana awape neema ya kufaulu na kufanikiwa. Na asante kwa kunitia moyo kwamba niendelee nisikate tamaa. Najua kuna watu hawapendi wakati nazungumza hapa, na kuna watu wananitukana, kuna watu wanatuma maneno mengi ya kutukana na nini na nini, lakini kuna watu pia hapa hapa mnanitia moyo na kuniambia niendelee. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii. Nimesimama wazi na kuambia kwamba hii si uchawi wala si urogi. Hii ni mtumishi tu wa Mungu, nimeelewa tu maarifa na ninawapatia maarifa sawa sawa na vile Mungu anavyoweza kuwapa uwezo na maarifa hayo yakajibiwa mkapata. Kumbuka maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitabu kile cha Isaya mlango wa 5 mstari wa 13 inasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kosa maarifa. Sasa ukienda katika Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kuna kuchukuliwa mateka alafu kuna kuangamia. Unaona hayo yote ni Mungu anashuhudia. Maarifa ni kitu cha muhimu. Maandiko yanasema katika kumwogopa Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Na maarifa haya naomba yawe ya muhimu. Maarifa yoyote ambayo anaweza kuchangia maisha ya mwanadamu yakawa bora, maarifa ambayo anaweza kufanya mambo mtu akasmile, mtu akacheka na mtu alikuwa analia. Maarifa ambayo anaweza kufanya moyo wa mtu ukaingiwa na amani, na alikuwa na huzuni, alikuwa na msumbuko na misukosuko ndani ya maisha. Maarifa akiyapata, ambaye akiyafanya yanamletea jibu la kuondoka katika hali ya madeni ambayo anasumbuka nayo. Maarifa yale ambayo anafanya majambazi wanamfuata lakini hawampati. Maarifa ambayo anafanya maadui wanakutafuta lakini hawakuoni tena, wanakuuliza njia. Kama umeona njia ya kwenda kwa mtu yule wanatafuta, wanakuuliza wewe kwa amani, maana hawakuoni. Hayo ni maarifa ambayo si ya kuchezea wala si maarifa ya kukataa. Ni maarifa ambayo Mungu pekee ndiye ana uwezo huo wa kupeana maarifa hayo, maana mashetani hayana huo uwezo. Shetani hawezi kufanya mti mbichi ukawa mti mkavu ukawa mbichi. Ni rahisi sana adui shetani kufanya mti mbichi ukawa mkavu, lakini hawezi geuza mkavu ukarudi mbichi. Ni Mungu pekee yake ndiye anaweza. Sasa jioni ya leo, wale ambao nimeongea habari za kurudisha vitu ambavyo mmeibiwa kwa maboma, ama umeibiwa kwa duka lako, ama kwa nyumba yako, ama kwa supermarket, ama kwa ofisi, ama kwa maeneo mapakazi, vitu vyako vimeibiwa na unataka kurudisha, kabla hujanipigia simu, unaweza kufuata video zile ambazo nimeweka kwa channel. Sijui wale mko hapa kama mnasikiliza Kizungu, mnaenda kwa channel ya Dr. Wilson Global Solution for All Mankind. Wale mnatazama hii ya Dr. Wilson Swahili Channel, kama mnaelewa Kizungu, unaweza pia kwenda kwa Dr. Wilson Swahili Channel, Global Solution. Sasa ukienda pale unatafuta Global Solution, ile naye nimezungumza kwa Kizungu. Sasa ukisoma ukielewa zile video ziko pale, nazungumzia jinsi unaweza kurudisha vitu vile ukitumia vitu vinavyoonekana. Jambo la kwanza nataka niweke hapa mafundisho haya. Kwa hii video utatafuta yai la kienyeji. Kama kitu kimeibiwa kwa nyumba ama kitu kimeibiwa kwa compound, unatafuta yai la kienyeji, alafu unaandika majina ya hiyo kitu kwa hiyo yai. Unatumia kalamu nyekundu. Wakati unafanya vile, kama ni mwanamke usiwe na mmeo, kama ni mwanaume usiwe na mkeo. Jitenge na mumeo au mkeo kwa siku 3. Kumbuka maandiko yanasema ndio aweze kufanya mambo matakatifu, inawabidi wakae nje ya wanawake kwa siku 3. Bwana akamwambia Haruni, waambie Haruni aambie watoto wake wajitenge, wanawake waoshe nguo zao kwa siku 3. Hiyo maana yake ni kujitenga, na tendo la ndoa kwa siku 3. Unajitayarisha kwa sababu kuna kitu ambacho si cha kawaida unataka kufanya. Wala ambao hamwezi kupitwa na siku moja, hamwezi kupitwa na siku mbili, na mnataka mambo ya kiroho, wapendwa, haiwezekani. Hata nilisikia mhubiri mwingine akisema, lazima iende kila siku, lazima iende kila siku. Haiwezi enda kila siku kwa wale ambao wanamtafuta Mungu kabisa. Haiwezi enda kila siku. Lazima itafika masaa unataka Mungu, unataka ufanye vitu vingine, na vitu vingine viko kinyume na hiyo. Hata katika ndoa si dhambi, lakini iko kinyume. Sasa unajitenga, tafuta yai, chukua tawi la majani, kalamu ile kubwa ya nyekundu, andika ile vitu imeibiwa kwa hilo yai. Uchukue mavumbi yale ulipikia, naongea kuhusu vumbi ama jivu. Jivu ile ambayo umepikia kabaki, chukua jivu, weka maeneo pale ambapo hiyo kitu ilikuwa. Omba kwa hilo yai, sema mwenye amechukua arudishe kutoka kona zote nne vile unataka. Weka hilo yai pale. Lakini hiyo huduma ni ile huduma ya kama mtu amekuibia na hiyo kitu haijamaliza siku 7 tangu aibe. Hata pia kati ya siku 7 na 21 unaweza jaribu, lakini kile sana sana nahimiza ni katika siku 7. Na pale mali pasifagiliwe, pale mali pasifagiliwe, wala msiweke pale vitu vingine. Maana ukiweka pale ile huduma ya kiroho, kama kitu imeibiwa, tulia, cool down. Kitu kama imeibiwa, cool down. Usiwe na wasiwasi, utakuja haribu. Kama unataka kunitafuta, cool down. Alafu angalia hapo mahali, uzuie watoto, uzuie kila mtu asiende hapo mahali hilo kitu ilikuwa. Alafu usikilize mawaidha hii, maana unatakana pale pale ibaki pale. Manake unaelewa kwamba huduma ya kiroho itanaza uwezo wa mwisho uliokuwa mahali pale. Unaweka pale, unasema irudi, basi utarudishiwa. Kuna mtu alifanya hiyo huduma kupitia kwa mafundisho haya nimepeana, na pikipiki yake ikarudishwa na mwenye alikuwa ameiba, na akatupa hapo kifunguo na akamregeshea pikipiki baada ya siku 3 na kaenda. Na huyu jamaa aliifanya hii video alipoipata, aliifanya immediately, na kesho yake mchana saa 9 mtu akaja na pikipiki akimbia mbio, akatupa hapo na akatupa kifunguo na akaenda mbio. Sasa pikipiki yake ilikuwa imeibiwa na ikarudi. Sasa wale mnasema, daktari, hii vitu unafundisha havina maana. Sasa ona kuna wengine wanapata maana. Badala ya kusumbuana polisi, wasumbuane sijui na nani kuripoti wapi, kuanza kutafuta wapi, huduma za kiroho ziko. Jua ile hakuna mtu anaweza kujificha jua, na hakuna mwanadamu anaweza kimbia kivuli chake. Wewe ukiomba na jua, ukisposi na hiyo huduma na mchanga wa ardhi, kila mwanadamu mavumbi yake ni ardhi. Na wote waliochukua hiyo vitu wanajulikana na jua na ardhi na rekodi information yao. Sasa usisumbuke. Sawa sawa. Unaweza tumia yai hilo la kienyeji, unaweza tumia mbegu ya algatapepe. Ninyi wa Tanzania mwengi hamuijue, na wale wa East Africa mnasumbuka kuipata. Unaweza tumia tunda la nazi, ile inaitwa coconut nazi. Tunda la nazi pia kuna vile unaweza tumia, nimeweka video pale katika Global Solution for All Mankind. Mnaweza pata mafundisho yale na mkaridhika, itawasaidia. Mkitumia hizi vitu na havifanyi kazi, unakata hapo. Ndio nilisema unanipigia simu kama unataka vitu vyako rudishe, lakini kama unanipigia ujue uwe tayari kulipia, manake ni huduma. Unanipigia, hizi vingine nimekufundisha, fanya mwenyewe, vikuja bure, hakuna kitu unalipa. Lakini kama unanipigia, unajitayarisha kunilipia. Mimi nitakurudishia vitu yoyote kulingana na taratibu zangu niliweka kwa video ya jana. Kwa wale ambao mlitazama, mnaona video ya jana niliweka taratibu. Niliweka taratibu kama ni vitu vikubwa vimeibiwa, screening nitafanya na $300. $300. Kama ni vitu kama magari, vitu mashamba, vitu vikubwa vimechukuliwa, nitakusaidia screening, na hata pesa nyingi, hela kama ni nyingi, screening yote ni $300, na huduma yoyote ya kurejesha ya chini sana yenye nalipisha ni $300. Sasa ujue kwamba kama kitu yenye imeibiwa ni kitu ya shilingi 20,000 ama $15, $150, $200, usitishe huduma ya kurejesha, manake charges ziko juu.
Mimi nawaambia hapa kwa sababu najua charges ziko juu, hakuna haja ya kung'ang'ana, na wala usije kwangu kuanza kusema naomba unishukishie, kwa sababu vitu vya kiroho huwa si vizuri kuvizungumzia kwamba nikupatie hii, wacha nikupe hii, lete hii. Hapana, hiyo huwa there is no bargaining katika mambo ya kiroho. Mungu akubariki. Asante kwa kusikiza, asante kwa kushare hii video. Wacha Mungu akutana haja ya mioyo yenu. Asante. Bye bye.